Katika familia moja huko barani Asia, katika nchi ya Ufilipino, kijana mmoja aliyekuwa na ndugu zake watatu, yaani dada yake pamoja na kaka zake wawili, waliishi katika mazingira magumu sana. Licha ya kwamba wazazi wao bado walikuwa wakipigania maisha na mahitaji muhimu kwa familia hii, lakini ukweli juu ya ugumu wa maisha yao hakuweza kufichika kamwe. Lakini kama Waswahili walivyosema, ugumu wa maisha ndiyo kipimo cha akili. Kijana huyu kutoka familia hii ya kimaskini alitumia hali duni ya nyumbani kupambania maisha yake na familia yake akiwa ulingoni. Na hivi sasa jina lake linatajwa na kufahamika kila kona ya dunia. Kijana huyu kwa sasa ndiye bingwa wa dunia kwa mara 8 katika mchezo wa ngumi za kulipwa. Na hapa namzungumzia bingwa kupindua meza ulingoni Pacman, kama wanavyomuita mashabiki wake. Lakini dunia inamfahamu kama Manny Pacquiao.
Thurman, Manny Pacman Pacquiao.
Bit of a smile from Manny Pacquiao. Oh, down goes Thurman!
And let me tell you, that was just a quick punch.
Karibu msikilizaji katika makala hii inayoangazia historia ya bondia Manny Pacquiao, bondia kutoka nchini Ufilipino. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala hii, jina langu ni Elizabeth Sungi. Tarehe 17 Disemba ya mwaka 1978, familia ya mzee Rosario pamoja na Bi Dionisia Pacquiao walipokea zawadi ya mtoto Manny Pacquiao, huku mbingu na dunia pia zikishuhudia ujio wa mgeni huyo katika sayari ya dunia huko Kibawe Bukidnon nchini Ufilipino. Pacquiao ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto wanne wa mzee Rosario pamoja na Bi Dionisia Pacquiao. Familia yake kwa wakati huo ilikuwa ya kimaskini zaidi kijijini kwao, ambapo hawakuwa na uwezo wa kupata chakula bora, bali walipata bora chakula, kwani walishindia ndizi na mazao ya mizizi. Baba yao Pacquiao alikuwa akifanya kazi kwa bidii, hasa ya kupanda miti takribani 70 kwa siku na kukusanya nazi kwa ajili ya kutunza familia kabla ya kuiacha familia yake na kukimbia baada ya kuzidiwa na majukumu. Kwa hali ile ile, Manny Pacquiao na ndugu zake walivalia nguo chakavu mithili ya matambara, huku hata mara moja hawakuwahi kujua runinga inafananaje. Unaweza kusema waliishi katika zama za mawe za kileo, kwani waliishi katika dunia ya giza pasipo kujua dunia inaendaje, katika kipindi ambacho dunia ilikuwa katika zama mpya za utandawazi. Mwaka 1986, akiwa na umri wa miaka 8, Pacquiao alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Saavedra Saway Elementary na kuishia daraja la 6 tu, kwani alilazimika kuacha shule akiwa na umri wa miaka 13 mara baada ya baba yake mzazi Rosario Pacquiao kutelekeza familia. Hata hivyo, mama yake hakuwa na uwezo wa kutunza familia pamoja na kugharamia masomo yake, na huo ulikuwa ni mwaka 1991. Baada ya kuacha masomo, Pacquiao alifikiria namna ya kupata pesa za kujikimu yeye pamoja na familia yake. Ndipo alipoingia katika taaluma ya kucheza ngumi sambamba na kuuza mkate na maji kwenye barabara za jiji nchini Ufilipino. Ujasiri, nidhamu na imani ndiyo tiketi pekee isiyohitaji nauli kuyafikia mafanikio. Na hii ndiyo ilikuwa silaha pekee ya Pacquiao, kwani hivi vyote alikuwa navyo na kuvifumbata vyema. Lilikuwa ni suala la muda tu, kwani kijana huyu mdogo ambaye alikuwa akifanya mazoezi ya ndondi kama sehemu ya burudani, kupiga hatua kubwa katika kupigania njia yake ya kutoka kwenye mnyororo wa maskini wa kutupwa. Katika kupambania familia yake, Pacquiao alianza ndondi kwenye uwanja wa wazi huko General Santos, ambapo aliwashinda wapinzani wake wote waliokuja kupambana naye. Jaribio lake la ushindani mkali aliyouonesha ulimfanya ahamie katika jiji la Davao lililopo umbali wa kilomita 150 kutoka kijijini kwao, ambapo huko alipambana na wapinzani walio na viwango vya juu na kujiimarisha zaidi na kuibuka bondia bora zaidi kutoka kusini mwa Ufilipino katika kipindi cha miaka mitatu. Mwaka 1994 ulikuwa ni mwaka wenye matumaini kwa Pacquiao, na ndipo safari yake ya kulisaka tabasamu lililopotea tangu kufika kwake katika sayari ya dunia Kwani aliagizwa na skauti wa Talanta Yolanda Parcon kukutana na mtu wa biashara Polding Korea katika mji mkuu wa Ufilipino, Manila. Na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya mazoezi, ambapo mwaka mmoja uliofuata alimaliza mazoezi hayo. Mwaka mmoja baadaye, yaani mwaka 1995, Manny Pacquiao alianza rasmi kucheza ngumi za kulipwa kwa kucheza pambano lake la kwanza la uzani mnamo Januari 22 mwaka 1995 na kufanikiwa kushinda kwa pointi dhidi ya Edmund Ignacio almaarufu kama Enting. Wahenga walinena ya kuwa subira yavuta heri, vivyo hivyo penye nia pana njia. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa aliyetunga methali ya kwamba mvumilivu hula mbivu. Lakini kwa sasa ubongo wangu unawaza sana sana siku nitakapoulizwa na wanangu, hivi mama aliyenena ya kuwa mbuzi wa maskini hazai alikuwa sahihi au alifikiria nini? Nahisi nitajikanyaga sana mpaka kuwaridhisha kwa jawabu langu. Asalale. Manny Pacquiao alipata mafanikio zaidi mnamo mwaka 1998 wakati alipomshinda Chatchai Sasakul raia wa Thailand na kutoa taji la uzito wa juu wa baraza la ndondi duniani WBC.
In favor of the winner, boxing's pride of the Philippines, the ageless wonder, the one and only current WBA welterweight champion of the world, Manny Pacman Pacquiao!
Mpaka sasa Pacquiao ndiye bondia pekee anayeshikilia rekodi ya kutoa ubingwa wa dunia mara 8 katika uzani tofauti tofauti, akiwa amepigana mara 72, akifanikiwa kushinda mara 62 huku akipoteza mara 8 na kutoa sare mara 2. Manny Pacquiao alifunga ndoa na Bi Jinken Jamora mnamo mwaka 2000 na kubarikiwa kupata watoto watano. Kati ya hao wa kiume ni watatu na wa kike ni wawili, ambao ni Emmanuel Pacquiao aliyezaliwa mwaka 2000, Michael Steven Pacquiao aliyezaliwa mwaka 2001, Mary Grace Pacquiao aliyezaliwa mwaka 2006, Malkia Elizabeth Pacquiao aliyezaliwa mwaka 2008 na kitinda mimba akiwa ni Israel Pacquiao aliyezaliwa mwaka 2014. Manny Pacquiao ni muumini wa dini ya Kikristo ambaye alizaliwa mara ya pili ama kubatizwa baada ya kile alichodai kuwa alisikia sauti ya Mungu na kuwa aliona mwisho wa wakati. Mbali na masumbwi, Pacquiao pia anahusudu sana na pia ni mpenzi wa mpira wa kikapu. Hata hivyo, katika suala la burudani Pacquiao hakuwa nyuma, kwani mwaka 2006 alifanikiwa kutoa albamu yake ya mziki iliyofahamika kama Laban Nating Lahat Ito kwa lugha yake ya asili, sanjari na kuongoza sinema mbalimbali nchini Ufilipino. Lakini pia katika suala la ulinzi wa taifa la Ufilipino, Pacquiao hakuwa nyuma, kwani amewahi kuwa sehemu ya jeshi la akiba la nchini Ufilipino tangu mwaka 2006 mpaka Disemba 2017 alipofikia cheo cha kuwa kanali kamili katika jeshi la Ufilipino. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho na hakuna marefu yasiyo na ncha, kwani ilikuwa ni tarehe 29 Septemba 2021 kulipopambazuka na habari ya kushangaza kidogo, kwani nguli huyu wa masumbwi alitangaza kustaafu ndondi rasmi. Katika kipande cha video alichokirusha kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, Pacquiao alisikika akisema.
Na mas bata at puno ng pag-asa makapagdala ng karangalan sa ating bansa.
Kwenu mashabiki wakubwa wa mchezo mkubwa ulimwenguni, asante.
Sila naman po ang ating tulungan. It is difficult for me to accept that my time as a boxer is over.
Asante kwa kumbukumbu zote nzuri. Huu ni uamuzi mgumu kwangu zaidi ambao nimewahi kufanya, lakini nina amani nao.
Today, I am announcing my retirement. I never thought that this day would come.
Kimbilia ndoto zako, fanya kazi kwa bidii na uangalie kinachotokea.
As I hang up my boxing gloves, I would like to thank the whole world, especially the Filipino people, for supporting Manny Pacquiao.
Kwaheri ndondi, kwaheri masumbwi.
Goodbye, boxing.
Baada ya kutamka maneno hayo, Pacquiao aliinamisha kichwa chini kama ishara ya kutoa shukrani kwa muumba wake pamoja na wapenzi wa mchezo huo pendwa hapa duniani kwa hatua aliyomfikisha pale alipo. Uamuzi huo ulikuja ikiwa ni siku kadhaa tangu kutangaza rasmi kugombea urais wa nchi hiyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, uamuzi ambao uliambatana na uteuzi wake uliofanywa na chama chake cha PDP Laban kilichomweka madarakani Rais Rodrigo Duterte mwaka 2016. Mbali na hayo, uamuzi wa kustaafu ndondi Ulikuja ikiwa zimepita siku chache baada ya kupoteza pambano lake la mwisho dhidi ya bondia wa kimataifa toka katika taifa la Cuba Yordenis Ugas mnamo tarehe 21 Agosti 2021 huko Las Vegas katika ukumbi wa T-Mobile Arena nchini Marekani. Msikilizaji, hakika sasa natumai kuwa umefahamu vyema historia ya nguli wa masumbwi duniani ambaye alijitwalia ubingwa wa dunia mara 8 katika uzani tofauti tofauti. Naye si mwingine bali ni Manny Pacquiao, kijana kutoka familia ya kimaskini nchini Ufilipino. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala hii, mimi ni Elizabeth Sungi. Tukutane muda na wakati mwingine. Wassalam.